Waswahili, mambo yanapamba moto huko mitandaoni. Vita baridi ya kutupiana maneno huko mitandaoni kati ya Haji Manara na Mwijaku inaendelea kushika kasi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara leo ameweza kuposti ujumbe mzito kweli kweli, akimtupia maneno mazito kweli kweli Mwijaku. Maneno haya kwa nini? Lakini jana tukumbuke, kabla sijasoma jamani haya maneno, jana tukumbuke kwamba Mwijaku aliweza kuposti katika Instagram yake kwamba hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akawatenganisha yeye na mke wake kwenye ndoa yao. Akaonesha na picha ambazo alizotoka na, yani za mbali za kutoka nyuma huko, walipotoka mavumbini huko na mke wake, akishia ukurasa mrefu kweli kweli. Lakini leo bwana Haji Manara ameweza kuposti tena maneno mazito kweli kweli. Nataka niyasome kama yalivyo, afu tutarudi hapa tutanabai jamani. Hiki alichokiandika Haji Manara ni sahihi? Hiki alichokiandika Haji Manara ni sawa? Haji Manara asema hivi: pengine kwa sasa wewe ndio mtu wa hovyo zaidi tuliye naye Tanzania, lakini Mungu kakuruzuku mke bora sana, mke mtulivu anayekupenda na kukujali, mke asiye na makeke na ambaye sio mtumwa wa mitandao. Wenzio wengi wake zao hata mkigombana kitu gani wapo mitandaoni kutafuta huruma. Wewe mkeo kakufumania na viji wanafunzi, katulia tuli na hajaja kutuambia kitu huku. Usitumie ubora aliokuwa nao kumfanyia tena ujinga wako. Usimdhalilishe na kumtia unyonge na umfanye akose amani ya moyo wake. Na ukimya wake sio uzuzu. Imagine hili tukio lako la aibu ingekuwa kwetu, presi zaidi ya buku zingekuwa zishafanywa na mabaunsa wa kila sampuli tungewaona. Lakini dada wa watu kama hakuna lililotokea, anatulia, anakulia timing kimya kimya. Mkeo kafundwa huyo na kapata malezi sahihi. Please mpe respect Mwijaku. Ye kafupisha kwa sababu mpe respect Jaku. Jamani, maneno haya kutoka kwa Haji Manara ambaye akimwandikia Mwijaku, lakini kama mwishoni kama kawaida, kama alivyomchana jana na mwishoni kukamtagi afu akasema hala. Kabla hatujaenda mahakamani, sisi mahakimu wa comment, watu walio comment wamecomment nini huko? Wamemuunga mkono tu bila kujua kwamba kisa kilianzia wapi, ama wamecomment vitu vizuri. Sisi tunaenda kutoa hukumu kwa wale wote ambao walio comment vibaya, lakini wale ambao walio comment vizuri tunaenda kuwapa shumbe na kongole zao. Jamani, kabla ya yote mimi Mswahili nataka niseme kwamba nimpe kongole Haji Manara kwa hiki alichokiandika. Wallahi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kaandika kitu kizuri wallahi, na wala sikutegemea kama ataandika hivi, kwa sababu kweli wake zetu, unaweza ukapata mwanamke ambaye katulia, mwanamke hana ushamba wa mitandao, mwanamke amenyooka, vile alivyokuwa mkimya ukazani labda pengine hawezi kufanya chochote, lakini pia vile vile alivyokuwa mkimya ndo ukachukua kama advantage kuendelea kufanya ujinga. Manara anakuasa hapa kwamba usiendelee kufanya ujinga kwa sababu tu ya kuchukulia advantage ya mke wako mpole. Jamani, twende moja kwa moja kwenye comment. Mswahili asizungumze sana tukakosa uhondo huku kwenye comment. Jamani, huyu anaitwa Miss Gati Kosa anasema Miss Gati anasema kosa la Mwijaku kuchambwa anachambwa zai. Jamani hapa jamani, Hebu wadau, hebu twende moja kwa moja tumhukumu huyu mtu. Miss Gati kasema kosa la Mwijaku kuchambwa anachambwa zai. Tunafahamu hapo kwamba kamsifia mke wa Mwijaku kwamba sio mshamba wa mitandao, hakimbilii mitandao, lakini kikubwa zaidi jamani alichokizungumza kuhusiana na Zailisa, kile alichosema kwamba kosa kidogo tu unafanya presi kama buku, lakini pia vile vile mabouncer kibao. Tunafahamu baada ya kuachana hawa watu, Zailisa aliweza kuitisha press jamani pale Serena, lakini alikuwa na mabouncer wa kutosha kweli kweli, lakini na gari lilotia fora zaidi, gari lake kubwa kweli kweli, ana gari la maana la kwenda, Gari la hela.
Hayo ni maneno ya waja jamani. Kiukweli hapa mimi nimpe shumbe kidogo pia vile vile kwamba Manara hapo umeteleza. Hapo umejikwaa ulimi mzee mwenzangu kwamba umeweza kuongea maneno kwa ajili ya kumsema Mwijaku, lakini umetia neno kidogo chumvi kumongeza, lakini pia lile ambalo linakuuma wewe kutokana na mpenzi wako Zai ama aliyekuwa mke wako. Tuendelee mbele. Huyu anaitwa Abdalia anasema achana na Mwijaku, tupe tarehe ya ndoa. Jamani mnajua jamani, chereko chereko chereko, Mwijaku bwana jana aliweza kumtambulisha, kumuonesha sura rasmi yule ambaye tunasema kwamba ni mchumba wake, na watu wanataka kujua tarehe ya ndoa huko. Endapo watusikia Manara, watu wanataka kujua tarehe ya ndoa ni lini tuje kula ubwabwa tena. Lakini huyo ndo Amfaidha Ali anasema pashkuna neno la zamani. Pashkuna neno la zamani jamani. Lakini huyu mwingine anaitwa Jimmy Mafufu anasema Haji Manara ila Jakuboi hata kama ni uchu kazidi. Da! Yani videmu kama Betina hata havinogi, bora mimi na yule kifutu wa manyonyo mapana halafu marefu kama kichungu. Jamani, maneno haya watu wanatupa maneno kweli kweli huko mitandaoni. Huyu Jimmy Mafufu jamani, Jimmy Mafufu tumekusikia jamani, sio kwa kumchamba huku jamani Mwijaku. Kwamba wale wanawake ambao alomchiti mke wake, watu wanasema huku jamani, ujumbe wako Mwijaku kwamba wale migoko mirefu sijui na nini wabaya na jamani. Tuendelee na huyu Doros Caroline anasema kilichonishangaza ni Mwemba kuchagua videmu havina steki, hata akivikunja staili ya no form no form no reform no election. Anasema no reform no election, vinakunjika tu na wivu wao upo utosini jamani. Huko mitandaoni jamani kuna mambo. Sasa no reform no election imetokea vipi huko katika comment ya Mwijaku ya Haji Manara? Bora hata ungeongea neno lingine no reform no. Jamani siasa hizo ushaingiza kwenye masuala ya mapenzi ya watu huku. Jamani huyu tushamhukumu tayari, tushampa zake, lakini kasema kwenye kusema kasema kamchamba nani Mwijaku kwamba vile videmu vyenyewe sasa ambavyo alivyokuwa wakipigana kwa ajili yake amefeli. Mwijaku umefeli. Huyu bwana anaitwa Kainos Media anasema uko hapa kwenye mitandao ya kijamii sawa, unatamani kufundishwa namna sahihi ya kusoma Biblia. Jamani huyu bwana kaandika neno zuri, lakini jamani huku hatujaja kwa ajili ya kufundishana Biblia. Biblia tunafahamu. Nenda katika kurasa ambazo tukienda huko tutakuta. Jamani huku hatuko katika upako wa Biblia. Huyu acha tumseme, acha tumkalie kooni huyu ambaye anatukaribisha ndiyo, lakini hatuko katika upako hapa, tuko katika masuala ya kimitandao kwa ajili ya watu hawa masocialist, Mwijaku pamoja na Manara. Jamani haya ni maneno mazito ambayo yanazidi kuandikwa katika jumbe mbalimbali za watu, lakini huyu anaitwa Chifu Kiando anasema kujisogezea moshi una maana gani kakaangu? Sasa sijui anamwambia nani hapa, sijui anamwambia Manara, sijui anamwambia nani. Huyu mwingine anaitwa Abdul anasema kaka Haji Manara, kitengo cha kusambaza kadi, naomba mdogo wako bure tu kaka. Watu wanaendelea kusisitiza ndoa jamani. Mimi ni Mswahili na jamani, nilikuwa nikikusomea hizi comment kadhaa na kile ambacho kinachoendelea huko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.